Naam, bwana, usiku wa kuamkia leo kulikuwa kuna mkesha kwa ajili ya kuiombea jamii, kuiombea nchi, kuwaombea watumishi wa Mungu, ambapo mkesha huu bwana ulifanyika pale viwanja vya Tanganyika Packers pale Kawe jijini Dar es Salaam, ukiwa huko chini ya uongozi mzito wa nabii au tunaweza kusema kwamba mtumishi wa Mungu Boniface MWAMPOSA. Kama unavyoelewa kwamba MWAMPOSA bwana ni mtu ambaye anavunja record kadri ya siku zinavyozidi kwenda, influence ambayo yuko nayo, umati ambao unaomfuata ni mkubwa sana. Yani kadri ya siku zinavyozidi kwenda bwana, kitu ambacho tunakiona kwa MWAMPOSA ni kwamba MWAMPOSA yuko na watu. Nikisema kwamba MWAMPOSA yuko na watu, namaanisha kwamba MWAMPOSA ana watu, ana umati, yani watu ni nyomi ya hali ya juu. So siku ya jana bwana, kuna drone shots nyingi sana zimesambaa zikiwa zinaonyesha uwanja ule wa Tanganyika Packers wote ukiwa umefurika umati wa watu ambao walikuwa pale katika ibada ya MWAMPOSA. Na hii ibada bwana imeanzia usiku mpaka asubuhi. Yani wakisema kwamba wanakesha hawatanii, ni kweli wanakesha na kweli wamefanya hivyo, yani wametoboa mpaka asubuhi. Na ilikuwa ni siku ya maombi, uponyaji, na pia vile vile na mambo mengine mengi sana yamefanyika pale. Kuna miujiza imeonekana na vitu vingine vingi sana. Lakini moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline zaidi ni suala la RAYVANNY kuwepo katika ibada hiyo. Na kama unavyoelewa ni kwamba RAYVANNY bwana hivi karibuni alikuwa ametoa nyimbo. Katika nyimbo zake kuna nyimbo inaitwa Huyu ni Mungu ambayo ni track namba 1 kabisa katika album ya RAYVANNY ambayo inakwenda kwa jina la album ya RAYVANNY actually inakwenda kwa jina la The Big One, ambapo humo ndani bwana katika wimbo namba 1 ambao unaitwa Huyu ni Mungu ni kwamba RAYVANNY amemshirikisha MWAMPOSA. Sio kwamba amemshirikisha MWAMPOSA ameingia studio, hapana, ni kwamba kuna maneno ya MWAMPOSA yamesikika mule ndani. Nadhani utakuwa umeelewa hapo kwamba kuna maneno ya MWAMPOSA yamesikika katika album ya RAYVANNY katika wimbo namba 1 Huyu ni Mungu, ambapo watu walivyoona kwa mara ya kwanza RAYVANNY alivyoposti akasema kwamba kuna track namba 1 ambayo ameshirikiana na MWAMPOSA, watu wengi sana walikuwa very attention kutaka kujua kwamba okay, kuna bwana MWAMPOSA ameingia studio amerekodi au vipi? Lakini hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, ni kwamba kuna maneno ya inspirational ambayo MWAMPOSA alikuwa anayazungumza katika ibada, ameyachukua akayaweka pale. Umeona bwana, ni kitu ambacho imeleta mvuto zaidi katika hiyo nyimbo na album nzima kwa ujumla. Umeona bwana, kwa album bwana imekuwa na mafuta ya upako humo ndani kutokana tu na maneno ya MWAMPOSA kuwepo. Sasa Vanny Boy alikuwepo pia katika mkesha huo na alifika pale kujisalimisha kwa MWAMPOSA kuhusiana na suala la yeye kutumia wimbo wa kutumia sauti ya MWAMPOSA katika wimbo wake. Na hapa kuna peji nyingi sana zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo habari. Kwa mfano, kuna peji hapa wamekuja wameandika kwamba RAYVANNY amefika kwa MWAMPOSA kujisalimisha. Umeona bwana? Lakini pia hapo wakatoa maelezo zaidi, wakaandika kwamba mwanamuziki wa Bongo Flava RAYVANNY ameweka wazi kulingana na sintofahamu iliyokuwa ikiendelea kwenye mitandao ya kijamii ambapo maswali na mijadala ilionekana kuchukua sura mpya mwanzoni mwa wiki hii mara tu baada ya RAYVANNY kutangaza ujio wa albamu yake mpya inaitwa The Big One, ambapo ndani yake wimbo namba 1 ni Mungu. Amemshirikisha mtumishi wa Mungu Boniface MWAMPOSA. Usiku wa kuamkia leo ni kwamba RAYVANNY amekwenda kujumuika na maelfu ya watu waliokwenda kushiriki katika tamasha la mkesha usiosahaulika. Na hapo ndipo RAYVANNY akaeleza kile kinachoendelea hadi kupata wimbo wa pamoja na MWAMPOSA pasi na kupata ruhusa yake. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Lakini pia vile vile bwana ni kwamba kuna page nyingine hapo akaja akasema kwamba bwana MWAMPOSA ametolea ufafanuzi juu ya nyimbo aliyoshirikishwa na RAYVANNY. Kumbe MWAMPOSA hakuingia studio bali RAYVANNY alichukua sauti ya MWAMPOSA mitandaoni. Umeona bwana? Haya, page nyingine hii hapa amekuja ameandika pia the same thing akiwa ameandika kwa okay, baada ya RAYVANNY naye pia kupata nafasi ya kuzungumza. Unajua RAYVANNY ni mzungumzaji mzuri, katika watu ambao wanajua kuzungumza, RAYVANNY yuko vizuri. Sasa RAYVANNY bwana amezungumzia hilo, mwanamuziki wana ameeleza hapa katika baadhi ya page ameandika kwamba mwanamuziki wa Bongo Flava RAYVANNY kwa mara ya kwanza kabisa ameimba wimbo namba 1 ni Mungu ambao ameshirikiana na Apostle MWAMPOSA, wimbo ambao unapatikana katika albamu yake ya The Big One namba 1. Na ikumbukwe kuwa huu ndio wimbo uliokuwa unasubiriwa Na mashabiki wengi sana. Hatimaye RAYVANNY amepata nafasi ya kuperform wimbo huo akiwa kwenye stage moja na MWAMPOSA kwenye tamasha la mkesha usiosahaulika hapo, kwa maana moja au nyingine amefanikiwa kuperform wimbo huu mbele ya waumini takriban 500,000. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na mtumishi MWAMPOSA naye pia amekunjua roho kuhusiana na RAYVANNY kutumia sauti yake katika wimbo ambao ameimba, wimbo unaofahamika kwa jina la Ni Mungu. Umeona bwana, ni kwamba MWAMPOSA amezungumzia hilo na amesema hapo, ameandika pia, ameripoti kwamba mtumishi wa Mungu Mtume Apostle MWAMPOSA ameweka mambo sawa kutokana na kile ambacho kilichokuwa kinadhaniwa kwamba huenda mtumishi ameingia studio kuimba wimbo wa pamoja na RAYVANNY. Umeona? Kwa hiyo MWAMPOSA bwana amelizungumzia hilo swala, amesema kwamba kwanza, nimepokea simu nyingi sana, watu wananiuliza kwamba umeimba nini na RAYVANNY, tena bora hata umekuja hapa, maana huyu sasa ni MWAMPOSA amesikika akizungumza hivyo kwamba tena bora hata umekuja hapa, maana usingekuja ningeuliza, kumbe amenichukua sauti yangu, amechukua sauti zangu mtandaoni, amesikika akisema hivyo MWAMPOSA. Pia vile vile, hata hivyo, mtumishi amekubali kwamba wimbo huo uendelee kutumika kama kawaida kwa kuwa RAYVANNY tayari ametumia ujasiri wa kujileta hapa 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 kwa MWAMPOSA, alipoongeza kuwa kasema RAYVANNY asingetokea ningeuliza, bahati yake ameniwahi. Umeona bwana, amezungumza hivyo MWAMPOSA. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Na hii ibada bwana ilikuwa ni kwa ajili ya mtumishi wa Mungu huyu MWAMPOSA aliamua kufanya ibada hii kwa lengo la kuwaombea watu kwa sababu huu ni mwaka 2024 tunaelekea kumaliza, tunaingia 2025 panapo majaliwa Mwenyezi Mungu inshallah. Basi MWAMPOSA aliamua kufanya hii ibada kwa ajili ya kuombea watu wavuke salama mwaka, washangilie kwa imani kwamba watavuka mwaka huu wakiwa salama salimini, na mwaka ujao utakuwa ni wa mafanikio zaidi na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia MWAMPOSA ni kwamba amefanya hivyo pia kwa ajili ya kuomba, kwa sababu majanga yamekuwa ni mengi sana mwishoni mwa mwaka. Umeona kumekuwa na ajali za kila aina mwishoni mwa mwaka. Kwa hiyo pia amefanya hiyo ibada ili kumwomba Mwenyezi Mungu awaepushe watu na maafa au atuepushe na maafa na majanga ya hapa na pale, hususan haya ambayo yanakuwaga ni mengi yanakithiri mwishoni mwa mwaka. So ni jambo la busara sana, na kama alivyosema kwamba ni ibada ambayo haitosahaulika, basi ni kweli kwamba hii ni moja kati ya ibada ambazo hazitosahaulika, na umati uliojitokeza hapa ni kitu ambacho hakuna mtu ambaye anaweza kavunja hii rekodi kibongo bongo. Hakuna mtu ambaye anaweza akavunja rekodi ya MWAMPOSA kwa kuleta watu wengi au kujaza watu wengi katika tukio lake moja. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.